Kutokana na idadi kubwa ya wazee wakongwe katika kaunti ya Turkana kupofuka, shirika moja la Kiislamu linaloshughulikia haki za kibinadamu,linaendeleza matibabu bila malipo katika eneo la Loima. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Cheboit Emmanuel.
Hapa ni katika hospitali ya Lorugum iliyoko katika eneo bunge la Loima. Wazee wakongwe waliokuwa wamepoteza macho kutokana na magonjwa wamefika hapa kukutana na madaktari wa upasuaji wa macho ambao wamefika hapa kutoa matibabu ya bure.
Kama shirika walikaa chini tukaweza kuangalia mradi ambayo ni surgery zinafanyika cataract, ambapo imeelemea sana wazee wanapoteza macho katika kaunti hii. So tulitarget Loima sub county.
Kulingana na takwimu iliyotolewa na shirika la Muslims Humanity, wakongwe wengi katika maeneo kame hukosa kuona kwa sababu ya hali mbaya ya hewa, vumbi pamoja na kudungwa na vijiti machoni, huku ukosefu wa hela ukiwafanya wengi kushindwa kutafuta tiba.
We have fully covered for all the 125 patients, so the patients are not charged any fee, they are coming in for free.
We are encouraging those who are still at home that it is possible to do cataract surgery in Loima and it is still possible to see again.
Apoloto Esekon, mkazi wa Namorpus aliyefika hapa akiwa na matatizo ya macho, anasema baada ya upasuaji na kupata matibabu amepata fursa kuona mwangaza.
Nakolong kewuokunere Lorugum na atalakar kabisa atama acho nakolong keterete akop na engolikini tokona akop.
Mama amesema tangu yeye akuje Lorugum macho yake haikuwa inaona hata kidogo, lakini vile aliona madaktari wanatibu watu hapa, alikuja na akatibiwa, saa hii anaona vizuri.
Ata ayong kengolik tokona iyong ayeni eworu daang lo atamar ayeni daang lo atamar emeri engolik ng'itung'a daang engolik akai daang ngini tarai ngoni eliono.
Anasema amefurahi sana, hakuwa anaona hata mabati ya hospitali ilikuwa inafanaje. Sema saa hii ameona matangi.
We have noticed that there is very much need for this camp to be held. So we saw the situation, we were discussing with the surgeons at the hospital, and we saw there is actually a very big population who have these eye cataracts.